Sasa hivi sio siri tena kuwa mvunja nazi kwa ugoko Chege Chigunda kakamatika, na kukamatika huku ni kwa mtoto fulani hivi mzuri au vipi wa kike ambaye stori za ndani zinasema kuwa amewahi kuwa dancer wake pia. Asa hiyo sio story. Story ni kuwa Chege alikuwa anaonekana mgumu hata kuweka hadharani mtu anayetoka naye, lakini safari hii imekuwa ni tofauti sana na watu wanadai kuwa wameamini kwamba ule msemo ambao unasema kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Yaani unaweza kuta mkate mgumu lakini ukitoa kwenye kikombe cha chai tu vimeyayuka faster na vitu kama hivyo. Sasa Chege akaona isiwe kesi, apige story na sisi kupitia 255.
Huyo mtu anawaza hivyo ni mawazo ya kishamba, kwa sababu mimi sijaanza leo bana. Mimi nikiwa na mahusiano serious lazima, siwezi kuficha. Namficha nani sasa? Namficha nani kama mzazi wangu ameniweka mimi huru, namficha nani? Hayo ni mawazo waga ya kishamba kishamba, mtu anawaza sijui fulani aonyeshe mahusiano yake. Inawezekana hayupo na mtu serious. Unapokuwa na mtu serious lazima uwe free na maisha yako bana. Huwezi kuwa unafanya maisha kwa kumhofia mtu mwingine. Mimi sipo hivyo. Lakini unapoona nipo kimya, sionekani na mahusiano, ujue sina mahusiano serious. Lakini kama mtu mwingine wa pembeni anakuwa anawaza tena kuonyesha mahusiano Chege na mahusiano yake ni kutokuwa mgumu. Kwanza huo ugumu sijui ndo nini. Yaani mimi naona ni mawazo ya kishamba yani. Hao ni mawazo yao sasa. Kwa mimi naona kama ni mawazo yao ambayo mawazo mapya. Dunia inaenda mbele, dunia irudi nyuma.